Habari yako?
Salama ndugu mwandishi wa habari.
Kwa majina nakuita nani?
Kwa majina naitwa Shungu Juma Manamba.
Na hii ligi imeanza mnamo tarehe ngapi?
Hii ligi imeanza mnamo tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2021 na 22.
Na unatarajia itaisha lini?
Hii ligi itaisha tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2022.
Na nini sasa malengo ya kuanzisha hii ligi?
Malengo yetu ya kuanzisha hii ligi, tunataka tukuze vipaji vya vijana wetu kijijini hapa. Ndio.
Na changamoto ni zipi sasa mnazokutana nazo nyinyi kama waandaaji?
Kwa kweli ndugu mwandishi wa habari, kwanza amini kushukuru kwa kuwa umefika mahala hapa siku hii ya leo. Tuna changamoto nyingi ambazo naweza nikajaza hata kitabu lakini bado nisimalize kuziandika. Mojawapo ya changamoto kwa kijiji hiki hapa cha kwetu hiki, tumekosa wafadhili wa kutufadhili hizi ligi. Vijana wetu wanakuwa na morali za kufanya mazoezi haya ya mpira, lakini wanakosa mwanga wa kuwafadhili.
Na ni watu gani sasa ambao wanasapoti kwenye hii ligi?
Kwenye hii ligi. Ndugu mwandishi wa habari, ambaye nimejipiga piga ni mimi kama unavyoniona, lakini nimepata watu wa kunisapoti, akiwemo mwenyekiti wa kijiji hiki hapa, akiwepo na anaitwa Yohana Julius,
Anaitwa nani? Aha.
akiwepo na Ali, jina maarufu anaitwa Manyama.
Nini wito wako sasa kwa wadau wa hichi kijiji ili kuhakikisha mnakuza michezo, kwa sababu michezo ni ajira, michezo inajenga undugu na michezo pia inajenga marafiki.
Wito wangu hasa kwa serikali, ningependa kupitia hii leo wanapoenda kututazama huko kwamba wanaifiga tupo tayari kuendelea na michezo, wao wenyewe watuone hata kwa jicho lingine kwamba hao watu ni kweli wanawiwa kucheza michezo lakini wamekosa mtu wa kuwafadhili. Wewe mwenyewe mwandishi wa habari nadhani unaona watu jinsi walivyojaa uwanjani. Hii ni ligi ndogo tu ya vitongoji 6 ambavyo vinashiriki kwenye mchezo huu.
Sema.
Haya ndugu zanguni ambao mko mbele, mbunge tungeomba utusaidie magori na jinsi vijana ambavyo wana hamasa ya mchezo. Tunaomba tusaidie magori ili angalau yaje magori ya chuma kwa kutusaidia ili uelewe kijiji kata yako ya Ijombe inafanya kazi gani katika mchezo.
Habari yako mzee wangu?
Nzuri nzuri.
Kwa majina nakuita nani?
Mimi naitwa Gilson Kamwela, ni katibu wa machifu hapa Iwalanje pamoja na Ifiga.
Tunashukuru kuzungumza na katibu wa machifu wa Iwalanje. Hii hali ya michezo sasa katika eneo lako unaizungumziaje?
Pamoja. Yaani kwanza nimefurahi kupata hali hii. Najua badala ya kuzurura vijana tunakuja kukaa hapa kuangalia michezo, ni kukuza viwango kwanza vya vijana.
Na nini sasa wito wako? Yaani labda unahisi nini kingeongezeka ili kuleta ufanisi zaidi katika hii ligi ambayo ipo katika kijiji chako?
Yaani ningependa viongozi kwenye kijiji hiki kipewe kipaumbele kwamba kuna vijana ambao wanapenda michezo.
Kwanza kabisa nipende kushukuru, mchezo ulikuwa safi. Pia kuzidiwa kuhusu ulinzi, tulizidiwa kwa sababu kwanza timu yetu bado hatujawa na muunganiko, kwa sababu ligi ndiyo inaanza na hatukuwa pamoja.
Na unaizungumziaje sasa ligi kiujumla?
Kiujumla ligi ni nzuri na itazidi kuwa nzuri huku mbele tunakoenda, kwa sababu hizi ni mechi za kwanza. Nadhani ligi bado ni nzuri.
Sasa una ujumbe gani kwa wananchi wa eneo hili na wapenda burudani?
Kikubwa watuunge mkono ili tuweze kufika mbali katika sanaa ya michezo kiujumla.
Wanasema michezo ni undugu, michezo ni
Napenda kama vile mbunge awe aje atengeneze uwanja, magoli mabovu, tunacheza magoli ya zamani ya miti, wengine wengi wana magoli ya chuma. Sisi tunapenda atengeneze uwanja ili tu relax kucheza mpira, kwa sababu tukicheza mpira unakuwa unadunda dunda, control zinakuwa mbovu. Mpira uwanja ni.